Baada ya Diamond Platnumz kutua Ufaransa na kukutana na Ibaka, hizi ni video clip ambazo zinaonyesha location ambapo yupo Diamond Platnumz sasa hivi wakiwa wanashoot video. Hii ni video ya nini bado haijafahamika, lakini nilitoka kukusanua hapa kuhusiana na msanii huyo hapo Diamond Platnumz kuondoka hapa Tanzania na kudondoka kipande cha Paris, na tayari meneja wake alikuwa kule. So Sallam SK alishatangulia Ufaransa kwa ajili ya kwenda kutengeneza mazingira ambayo sasa hivi tunayaona Diamond amekutana nayo. Story ambazo zipo ni kuna kazi ambayo inatengenezwa huko na imekuwa ya kisirisiri sana, kwa sababu mshikaji ambaye anafanya kazi hiyo sasa hivi ilibidi adondoke kipande hiki hapa cha +255, lakini imekuwa ngumu kidogo, na Diamond ameweza kusafiri mpaka Ufaransa kwa ajili ya kuikamilisha project hiyo hapo ambayo imekuwa ikitajwa. So huenda kuna jambo likatokea pia kukutana huku kwa Diamond Platnumz na Ibaka, huenda kwa kumetengeneza pia connections za kibiashara, lakini Diamond Platnumz ameonekana location, na mshikaji huyu hapa pia ambaye alionekana naye kwenye picha ameonekana pia akiwa huko. So huenda kuna jambo linatengenezwa hapa baina ya watu hawa wawili na mshikaji mwingine ambaye ametajwa kuwa huenda akafanya kazi na Diamond Platnumz mara baada ya Diamond kutoka huku kwenda kuifuata hiyo project kipande hiko hapo. So Mohombi pia tulimuona na Sallam SK, kuna jambo litakuwa limezungumzwa, huenda pia ikawa imefanyika hivyo, lakini hii ni video ambayo ameshare mshikaji ikionyesha wakiwa location, kuna activities zinaendelea hapo, watu wana shoot huku, kuna nini kinafanyika, watu kibao wapo hapo, na nimeona si vibaya pia nikakudondoshea hiyo video hapa pia ukaishuhudia mwenyewe. Nimetoka kukusanua mwenyewe kuhusiana na Diamond Platnumz kudondoka Ufaransa, na nimekusogezea pia hii video clip ya kile ambacho kinafanyika kipande hiko hapo. Chukua time yako kuweza kuishuhudia hii video clip, na wewe pia unaweza kuwa mtabiri wa kuniambia unahisi nini hasa ambacho kitatokea baada ya hiki ambacho tunakiona kukamilika. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Asante za nguvu ziende kwa DSTV, wako na mimi hapa kila siku, na Septemba hii wana ofa kubwa kwa ajili yako wewe mwanafamilia wa DSTV, na kama bado hujawa mwanafamilia wa DSTV, kuwa sasa hivi kwa sababu unapitwa na mengi. Kuna DSTV Poa, channel mpya kabisa kwa shilingi 9900, utaenjoy burudani kubwa, na burudani yote ya Zigo utaipata hapa. The Return of Original Comedy, Watu Baki Salama na pamoja na Chid Benz na TID. So hivi vyote ni kupitia DSTV pekee na kupitia kampeni kubwa ya Zigo Septemba hii. So bado ni mapema, Septemba 11, haujapitwa, hujaachwa mbali sana. Fanya hivyo sasa hivi kujiunga na familia kubwa ya DSTV. Lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, unapitwa na vitu vingi sana. Subscribe sasa hivi, turn on notification ili kila ninapoweka update mpya basi iwe inakufikia popote pale ambapo wewe unakuwa. Utabiri wako ni muhimu sana kwenye hii project ambayo anaifanya Diamond sasa hivi. Niandikia hapo kwenye uwanja wa comment na endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitakuwa hapa kuhakikisha kwamba hakuna update ya star ambaye unampenda na kumfuatilia inakupita.
C'est bon, arrêtez de le prendre en photo. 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 C'est bon, arrêtez de le prendre en photo.